Habari ndugu.
Bwana salama.
Ndio, unaendeleaje?
Bwana Mungu mwema, naendelea vizuri. Vizuri kabisa.
Tangia siku zile nimekuja, maendeleo yanaendaje sasa hivi?
Maendeleo bwana, namshukuru Mungu, naendelea vizuri ya kwamba bado nawasubiria Watanzania.
Amina. Nashukuru. Pia nadhani siku ile nilitambulisha na vizuri leo nikujitambulisha. Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Ernest Bryson Mpigausi na ni mwenyekiti wa bajaji mstaafu kwa jiji letu la Mbeya, lakini nikaona vyema pia kwamba nikutembelee kufuatana na mazingira tulioachana siku ile, nikaona tena leo ni vyema nikutembelee ili kukusalimia. Kwa hiyo japo nikatembea pia na kitu kidogo kwamba kisapoti kwa eneo fulani, kwa sababu ni ndugu yangu, najua unapambana na mazingira nao kweli tunaumia, lakini tunashindwa tufanye nini. Kwa na nazidi kuombea sana sana sana.
Naam, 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 naam. Naam, kama nilivyojitambulisha kwenye ile ya kwanza ni kwamba mimi naitwa Christopher Mkalasia, mkazi wa kata ya Manga kwa sasa.
Ndio.
Ni kwamba nashukuru nilijaribu kulia kilio kwa Watanzania ingawa bado naendelea kukisubiri kwa Watanzania. Mimi nilikuwa na jambo moja, nilikuwa nataka nitoe tena ombi mchungaji, nataka nitoe ombi nikianza kwa diwani wangu wa kata ya Manga. Kama unanisikia we diwani, kama unanisikia wewe mbunge wa Mbeya mjini ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama unanisikia mwenyekiti wa chama cha CCM mkoa wa Mbeya, naomba unisapoti. Mimi napambana, ila bajaji inanisumbua kila siku, nashinda gereji. Ningepata chombo chenye unafuu ningepambana sana. Mwenyekiti wa CCM, mwenyekiti wa chama taifa ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuomba unisapoti mama. Waziri mkuu, mtendaji mkuu wa serikali, naomba unisapoti. Mimi nahitaji kupambana kama hivi unavyoniona, ni mikono mchungaji, yani muda wote nachafuka wewe, muda wote niko gereji na hivyo. Naomba, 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 naomba konde kote wa Tanzania mnishike mkono. Mimi sitaji kuweka bakuli chini, nataka nifanye kazi kama wengine wanavyofanya kazi. Mimi ni mzima tu, kasoro tu kwamba tu viungo sina, miguu sina, ila mi naweza kupambana zaidi. Naam, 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 mchungaji.
Ndio, nashukuru. Unajua Mungu ni mwema na kweli kwa mazingira niliyokuona naona hata serikali yetu ya mfumo wa jeshi la polisi hususan trafiki, najua nakufumbia macho ndugu yangu. Kwa kweli kiujumla, kwa chombo ulicho nacho hapana, lakini tunazidi kuombea.
Naam,
Najua kuna changamoto kukutana na wale askari, lakini wakikuona nadhani kwa mazingira ulionayo, kwa sababu chombo yenyewe kilivyo ni kweli changamoto, sijui ni vizuri kushukuru pia kwa sababu anakustiri na wao wanaposikia kama hususan RTO, kuna ma OCS, kuna RPC wetu.
Wewe niweke ya nini sasa wakati
Kwa hiyo ni vizuri kuwaelezea kufuatana kwamba na wajue na wao, sio kwamba ni wewe unapenda mazingira haya, ni kwamba ni vizuri kuzungumza moja mawili matatu kwa ajili ya wao na pia kuwashukuru kukustiri.
naam, naam, naam. Mimi nawashukuru jeshi la polisi mkoa wa Mbeya, wakiwemo wakuu wa ulinzi na usalama, akiwemo mkuu wa wilaya ambaye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye wilaya husika, na mkuu wa mkoa kwenye mkoa husika akiwa mkuu wa ulinzi na usalama, akiwepo RPC, akiwepo OCD, yani jumla yoyote kabineti yao, siwezi kuwataja kwa majina kwa sababu hata vyeo vyao siwajui.
yaani vipi gara shida baba, bora tu
Mimi kwa kweli wananistiri kwa sababu kwa jinsi ilivyo bajaji hapa hata stika moja haina.
Ndio.
Waga naendesha tu. Kwa hiyo wakiniona tu mwache huyo bwana apite, huyo mlemavu.
Ndio.
Ndio, lakini sasa ningepata chombo kizuri, mimi naweza kulipa kodi serikalini.
Ndio.
Mimi mlipa kodi tu, nitalipa kodi, ila sasa kwa sababu chombo kilivyo kina changamoto, muda wote nashinda gereji. Hata wakinikamata, hata wale wa TRA wanakuwa kama wamenionea hivi, kulingana na jinsi nimetengeneza kidogo, Narudi gereji ni tena hivyo, nikipata 20,000 hey, matengenezo yako nakuta yanagharimu mpaka 30,000. Kwa hiyo nilikuwa naomba, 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 kama mnanisikia viongozi wote wa nchi, naomba hili swala nipate kitendea kazi kizuri, nifanye kazi. Sitaji kuwa omba omba, nataka nifanye kazi.
Ndio. Upande wa breki namna ulivyofanya modi hapo ni vizuri pia. Unajua hiyo nimeshangaa sana upande wa breki. Ni kweli ni vizuri wakitalamu. Unajua mwingine anapoambiwa hawezi jua kwamba unayoyapitia mambo gani na amekuweje. Kwa hiyo mfumo wa breki ulifanya modi hapo.
Hapa bwana nilifanya modi. Nimefanya modi na nashika breki vizuri kabisa, wala haina shida. Nimechora tu ero hapa, nimechukua hii kiki ya huku ya kupigia huku, ndo nikaja nika modi huku, basi nashika breki hivyo. Kwa hiyo huu ni mkono tu ambao hata hapo unaweza ukautoa hata ukipata bajaji nyingine unaweza ukapachika tu, maana hii ni kama peda tu ya kukanyagia. Kwa hiyo unaweza tu kunani hapa basi hivyo naendelea.
Okay.
Kwa hiyo inashika, hainipi shida.
Alo, mimi nakupongeza kwa hilo na ndio maana moyo wangu wa mara nyingi na kuwazia kwamba huyu mtu kweli na familia, najua na mke na watoto wanakuangalia.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba jitie nguvu. Najua kuna watu wataguswa kwa hili, kwa sababu napambana.
Naam. Mimi nataka nipambane mchungaji zaidi ya hapa. Ningepata tu chombo kizuri ambacho siendi gereji mara kwa mara. Niwage naenda gereji kumwaga oili, niwage gereji, niwage labda naenda gereji labda ninabadilisha maganda.
Oh,
Sasa issue ni injini. Injini inanitesa sana. Kwa hiyo nashinda huku huku hivyo.
ndio. Kwa hiyo kwenye injini kuna inasumbua sumbua sana.
Kwenye injini inasumbua sumbua sana na vitu ni gharama vya bajaji.
Ndio. Sasa kichungulia kwenye injini kuna kuangalia kumekaje, unajua mwingine anaweza tukajua ndugu yetu labda hali ni nzuri, unajua changamoto kwenye mafuta ndo changamoto hizi. Ndio ndugu yangu. Ndio. Kwa hapo ndo unafungua.
Na kwa hapa ndo nafungua sasa.
Ndio.
Hapa ndo nimefungua.
Ndio.
Injini yenyewe ndo hii.
Aisee. Ndio.
Kwa mfano kama jana nimetoka kufunga funga. Nimetoka kufunga funga. Na huku na hii minati nimefunga kwa sababu zile raba zinazoshika humu ni kwamba hamna, ni kwamba zilizopo ni feki.
Na hiyo minati. Ndio.
Kwa hiyo nanunua leo, kesho nakuta tayari zimeharibika. Kwa hiyo ninaona tu aheri nifunge minati ili maisha yaendelee.
Okay. Pole sana mzee.
Asante bwana.
Pole sana, pole sana kweli inaumiza kwa sehemu, lakini ni kujitia nguvu maadamu kitu kiko kihalisia.
Naam.
Kweli ukiangalia kwenye engine huko hapana. Unaweza ukaiacha njiani engine ukajua umepakia kuna engine nyuma huko, kumbe imeshajiachia.
Niacha njiani.
Ni kweli kweli kabisa. Mungu kwa hili akusaidie sana, na nadhani ndugu zetu waheshimiwa kweli tutiane moyo, tutiane moyo kiuhalisia.
Naam. Naam.
Kiuhalisia niseme kwamba naomba Mungu akusaidie, wajitokeza kukutia moyo, najua kwa kusupport chombo upate chombo kipya.
Naam. Nitashukuru sana kwa Watanzania.
Itakuwa jambo la baraka kweli kwa namna unavyojitia nguvu na itasaidia.
Naam.
Mimi nitamka kwamba Mungu ni mwema, azidi kututia nguvu, azidi kutuwezesha ili kwa ajili ya kutia support kwa hali unazopitia.
Naam, asante mtumishi.
Mimi niseme usikate tamaa.
Wala sikati tamaa.
Usikate tamaa wala usivunjike moyo. Jitie nguvu tu.
Naam, sasa nilisahau kitu kimoja, ningetaja namba ya simu tena.
Ndio. Ndio.
Ningetaja namba ya simu. Namba yangu ya simu sasa.
Ndio.
Hata akitafuta kiongozi yoyote akinitafuta ni 0743 08 70 50. Nairudia tena 0743 08 70 50. Na Mungu awabariki kwa popote ambapo mtaniona na kunishika mkono.
Amina.
Asante.
Amina. Mungu akusaidie. Nadhani hilo najua Mungu atatenda, kwa sababu kama tunainuka hata watumishi wa Mungu, najua Mungu atafanya. Na kwa viongozi wa bajaji labda hususani, labda ungekuwa na neno pia na kiongozi wako, hivyo kiongozi naye Festo Mwasimba, mwenyekiti wa bajaji sasa ambaye anaendelea, labda ni vizuri naye pia kama ungekuwa na neno, najua ni njema, kwa sababu ni kiongozi wako sasa ambaye yupo kwenye madaraka ya uongozi wa bajaji.
Na kiongozi Mwasimba, na kuomba kama popote unaponisikia na kuniona, mimi naweza kusema ni mwanachama wako wa bajaji, kwa sababu ni kama sasa mwanachama hewa, kwa sababu hata ile michango wakiniona wananionea huruma, kwa hiyo wananiacha nipite tu. Mwasimba, kama unaniona, naomba nawe ninyanyue mkono, nishike mkono, na viongozi wote wa bajaji mnishike mkono hapa nilipo nitoke, kwa sababu bajaji inanisumbua. Nataka nipambane zaidi ya hapa nilipofikia, niendelee zaidi na zaidi nikiwa napambana.
Ndio.
Naam.
Mi nashukuru ni kweli, kama mwenyekiti mstaafu wa bajaji na pia kwa sasa Mungu kwa kuwa amenipa neema ya kuwa mchungaji, kwa hiyo nawakumbuka, huwa nazidi kutiana moyo na ninyi kwa sababu nafahamu mazingira ya barabarani yalivyo magumu. Nimeona tu watu mtu na miguu na mikono yote, lakini bado kuna changamoto ngumu sana barabarani. Niseme Mungu akutie nguvu, usikate tamaa.
Amna, amina, amina.
Usikate tamaa, na nashukuru kwa sababu serikali yetu pia ni njema na ni sikivu kwa eneo fulani, nadhani wamekuwa watakuona baadhi ya wengine. Kwa hilo usikate tamaa, zidi kujitia nguvu.
Amina, amina mchungaji.
Amina, amina, amina.
Nashukuru sana.
Nashukuru baba, asante sana.
Asante. Asante.
Aya, ndio.
Amina.